Kwenye mpangilio wa balozi zetu na hadhi zake tukalifanyie kazi. Lakini suala jingine kuhusu teuzi za mabalozi, na hili pia nalo linataka kufanyiwa kazi, kwa sababu tunavyofanya sasa, balozi kamaliza muda wake, huyu anamaliza muda huu, wizara inaleta mapendekezo nani aende, sijui kama kuna vigezo au hakuna, lakini mapendekezo yanaletwa. Yakiletwa mapendekezo, na mimi mkononi nina mengine, nani kachafua wapi atoke, lakini tunampeleka wapi? Ubalozini. Kigeuka huku kamanda hapa na wao wanaya kwao. Sasa mheshimiwa, sisi ukitusaidia huyu na huyu aondoke hapa, tutakwenda vizuri zaidi, naletewa. Kwa hiyo najaza huko huko. Sasa hujui nani ngapi za kisiasa, nani ngapi za kiprofession, hujui. Ndio mchanganyiko tulionao huko. Kwa kina polisi huko nako kavuruga IGP mpeleke. Kwa hiyo lazima tuliangalie vizuri. Sasa hivi anayevurunda kazini akae pembeni. Tufumbe macho, hakuna hili, hakuna lile, hakuna kumpoza, akae pembeni. Asipelekwe popote. Lakini pia nafasi za kisiasa hatusemi zisiwepo, ziwepo, lakini kwa percentage gani? Kwa percentage gani? Lazima tujipange vizuri. Lakini wakati mwingine unajikuta hata hao professionals wa kwenda huko hawapo. Tunadondoa dondoa tu pale wizarani, aliyekaa muda mrefu mpeleke, whether anaweza hawezi, twende mbali. Nepotism, undugu uliokuweko mle ndani, na wenyewe nao ulikuwa unachangia mambo kama haya. Kwa hiyo ni kweli lazima tukae tujiangalie vizuri. Na mapendekezo mengine yaliyotolewa hapa, sijui kulikuwa na tatizo gani ndani ya wizara, sababu ninakozunguka huko naambiwa na mashirika mengine, waliniambia Commonwealth, wakaniambia wengine kwamba huwa tunaleta nafasi za masomo, nyingine ni za wizara mambo ya nje, lakini hakuna response yoyote. Kila mwaka tunaleta nafasi kadhaa, hakuna. Kuna nchi tulikuwa na program maalum, maofisa mambo ya nje wanakwenda kila mwaka, hakuna. Sasa kulikuwa kuna nini? Sijui mlitosheka au vipi, sijui. Lakini nadhani litizamwe hili swala la mafunzo, kwa sababu hakuna aliyezaliwa, hata kama umetoka university na class 1, lakini haina maana ukipangwa mambo ya nje ukaenda ubalozini utafanya kila kitu. Lazima upitishwe, utapitishwa hapa chuoni kwetu, lakini uende nje ukasikilize na wengine wanasemaje, ndio unakuwa balozi mahiri au mwanadiplomasia mahiri. Kwa hiyo hapa napo mambo yaangaliwe upya. Kuna masuala ya ukuzaji wa vipaji, na hili nalo hatuliangalii kabisa. Hatumfuatii kijana wetu kaingia leo, kaenda mpaka wapi, kafikia grade gani, tumpandishe hapa, akifika hapa tukampeleke asome, alelewe chini ya nani, aende hivyo. Wanaofanya vizuri leo wote walilelewa na mabalozi wakubwa ndani ya wizara, wote. Mimi nina mfano wangu kwangu, Maulida alikuwa kwenye kwapa za wengine, hata wakina nani nani, balozi, hebu simama huko, anafanya vizuri lakini kalelewa. Tena wanasema kabisa, balozi Moshi, la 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 la, alikuwa ufurukuti bwana. Ripoti anakuambia kaandike, hata kurudisha kurudisha, sijui balozi gani. Walilelewa ndio leo wakafanya vizuri. Lakini vijana wetu leo tunaajiri, huyo wa nani, huyo wa katibu mkuu, huyo mwingine wa naibu, huyo mwingine wa nani, huyo wa nani. Haya, wasirudi, wapelekeni, haya wapelekeni huko kwa utumishi kunakoambiwa kwamba sasa utumishi warudishe ajira zirudi wizarani, huko huko walikuwa wanapitishwa. Ndio hali iliyotufikisha leo hapa. Kwa whether wanaajiri wenyewe au wanaajiriwa utumishi, hali ni hiyo hiyo mpaka turekebishe. Tuwe na vigezo vya kuajiri watu wetu. Na wale wanaobebwa kuajiriwa wanaingia na ile mgongoni kwamba na nundu imenibeba. Kwa akiingia akifanya kazi asifanye, akijituma asijitume, yeye ana nundu imembeba.
Lakini walioajiriwa kwa uwezo wao na nguvu zao ndio hawa sasa hivi wana excel, tunawaona. Wanajitahidi, wana excel, tunawaona. Kwa hiyo mkakae huko mjibadilishe, mbadilishe hayo mambo ambayo performance appraisal sijui kama zinafanyika. Ule ule udhaifu wetu wa serikali nzima sijui kama zinafanyika. Sasa kwenye hili tumeona udhaifu, tumeona kwamba kunahitajika kuibadilisha, lakini kuitengeneza na kuikuza wizara. Kwa maana hiyo, na ndo hapa niliposema hii wizara haitakuja ofisi ya rais, lakini kutakuwa na mkono wa rais huko ndani. Tunatarajia kutengeneza Presidential Foreign Service Fellowship ambao malipo yake yatawekwa na ofisi ya rais na ndio itasimamia fellowship hii. Tutachukua vijana, lile pendekezo mlilolitoa, kama wapo kwenye private sector, kama wapo kwenye maeneo mengine, lakini vijana ambao watafanyiwa mitihani, watafaulu vizuri, na hao watawekwa kwenye fellowship hiyo. Miaka miwili miwili, akigraduate sasa tunaona wapi tumpeleke nani baada ya miaka miwili ya kuwafunda na kuwapika vizuri. Na hii itakuwa program kama ya miaka 3 hivi. Mategemeo yangu ni kwamba baada ya miaka 3 tutakuwa na watu kama labda 90, 120 ambao tumewapika vizuri na tunaweza kuwapanga wakenda wakafanya kazi vizuri. Sasa baada hapo tutaangalia hali ikiruhusu fellowship itaendelea. Lakini nia, lengo ni kuilea sasa wizara ili iweze kukua. Iweze kukua, na ni matumaini yangu baada ya miaka 3 tutakuwa tumefikia pazuri. Lakini hii ni pamoja ile swala la secondment ambalo kamati mmelitolea pendekezo.